I hope you good. Welcome to Bona Story on the MRC. Ni Tevida Mswahili, mwanasheria kutokea huko Uswahilini. Sasa vuguvugu la Rayvanny pamoja na mtoto wa Kajala Masanja Paula linaibua vitu vipya kila itwayo leo. Umeona? Na hata juzi tuliona kwamba Harmonize pamoja na Kajala Masanja walienda kituo cha polisi kufungua kesi ambayo kesi hii ilikuwa inamshutumu Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, uongozi wa WCB una lipi la kuzungumza juu ya hili swala ambalo linaloendelea? Watu wakawa wanakesha kwenye account ya Diamond Platnumz, huenda Diamond akaongea chochote au akaposti kitu chochote. Lakini mwisho wa siku kimya kikawa kingi sana. Ila leo tarehe 18 ya mwezi wa pili 2021, meneja wa msanii Diamond Platnumz SALLAM SK aliweza kuposti picha kwenye Instagram yake ya panya, na caption yake ilikuwa nzito kidogo. Caption ilikuwa inasomeka hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kwa kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipatwe na matatizo. Huyu panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Akaweka vialama vya dot dot. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Sasa baada ya meneja wa Diamond Platnumz SALLAM SK kuposti ile posti ya panya na kuandika hii caption, sasa kumeibuka maneno mengi sana. Watu wakawa wanasema kwamba SALLAM SK hapa atakuwa amemlenga Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Umeona bwana. Lakini kwamba ukienda kwenye upande wa comment, nilimuona mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Mose Iyobo. Huyu ni dancer wa Diamond Platnumz. Aliandika hivi, panya, akaishia hapo. Lakini Official Ruby, mwanadada ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, yeye aliweka tu viemoji vya mtu akichekacheka. Lakini Lukambo Official, huyu ni photographer wa Diamond Platnumz, yeye aliweka viemoji vya kuchekacheka afa akaandika panya huyo. Lakini Baba Levo yeye mwenyewe anajiita Chawa Pro Max, Chawa Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe anavyojiita hivyo. Alisema Harmonize sio panya, please Sallam, afa akaweka viemoji vya kucheka cheka. So Baba Levo kama amechomoa nyaya za betri hivi baada ya kumtaja Harmonize, watu wakasema umeona sasa kwamba ni kweli meneja SALLAM SK amemaanisha kwamba ni Harmonize. Lakini Liza, huyu ni official producer wa kutokea pale WCB, aliandika awote, akaishia hivyo tu. Nikaona baada ya Liza kucomment awote, Baba Levo pia naye akarudi kwa mara ya pili kucomment akasema namjua huyu panya ni mtu mwenye mhaho, so anahaha sana, akamalizia na emoji vya kucheka. So umeona kwamba watu wanaunganisha dot kila alichoandika Sallam, na wengine wanasema kwamba SALLAM SK atakuwa amemaanisha ni Harmonize, si mtu mwingine. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu wa Bona TV unanisikiliza na kunitazama, je, una lipi la kuniambia? Meneja Sallam amemaanisha kweli na Harmonize ama amemaanisha ni nani? Kwa sababu hajamtaja mtu jina hapa meneja. Naona tu aliandika ni panya, lakini kwamba sentensi ya mwisho ambayo inasema kwamba maombi yako ni bora uyapeleke hospitali uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi, kwamba watu wanasema kwamba yule mtoto wa Harmonize inawezekana asiwe wa kwake, kwa sababu kama meneja hivi amechomoa nyaya za betri na vitu kama hizo. Lakini kwamba meneja SALLAM SK hakumtaja Harmonize hapa, ila watu tu wameamua kuunganisha dots na matukio ambayo yanayoendelea. So wewe mtazamaji wangu una lipi la kuniambia? Ni nani amezungumzwa hapa? Ni panya gani? Drop your comment alafu sisi tutapita nazo. Ila nakusihi usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC nilikuwa mwanasheria kutokea Uswahilini, Vida Mswahili. Aye.